Kisha alafu hakumbuki alipotoka. Wewe ni neno gani ambalo unaweza ukaongea nao?
Waswahili wanasema ukisahau ulikotoka hata unapokwenda pia utakuwa upakumbuki. Au utakuwa una ndoto ya kwamba mimi kesho nataka niwe mtu gani, kwa sababu ukikumbuka kwamba kesho kuna mahali ambapo inatakiwa uende, pia utakumbuka kwamba kuna watu walikufikisha hapo ulipofika.
Mm. Okay, sasa.
Yeah.
Wow, safi sana. Ni Komando wa Yesu tuko naye. Amenisaidia, ndio wimbo wake ambao umetoka, ndio habari kubwa ambayo imemleta hapa. Tunawafahamisha kwa uzuri sana maisha yake. Kila siku amekuwa anaongea vitu vingi sana vya maisha. Miongoni mwa vitu ambavyo hupendi kuulizwa kwenye interview ni lipi?
Kwenye interview.
Pendi kabisa. Yaani ni swali lipi ulipendi?
Mimi huwa niko tayari kuuliza swali lolote, lakini yapo ambayo kidogo yanakuwaga kidogo yananiumiza kichwa.
Kweli? Okay.
Ehe.
Kwanza mimi huwa sipendi comment yoyote ya ninapotoa nyimbo mtu ana comment labda pengine Komando wa Yesu nyimbo yako nzuri, lakini sijui labda mziki au labda sauti yako imekaa 1 2 3.
Mm.
Hivyo vitu wasivitaki, kwa sababu ninapoingia studio nataka watu wasikize message, naimba nini, au mambo
Sawa sawa.
Okay.
mengine huwa siyazingatii sana.
Okay.
Yaani ninachotaka mimi usikilize na mimi nataka niongee na wewe kitu gani. Ni sawa sana mhubiri anapoenda kwenye makanisa kuhubiri,
Eh.
Ndio.
atakuta sound tofauti tofauti.
Mhm.
Atakuta, yani akikuta kwenye ile kanisa kuna sound nzuri atasikika vizuri.
Okay.
Akikuta sound haijakaa vizuri utamsikia kwa umakini tu, lakini lengo wewe sikiliza anakuambia nini.
Wewe binafsi huwa unapenda kupewa ushauri, yani katika kazi zako hizi ambazo unazifanya, achana na mambo ya video, yani kwa ujumla huwa ni mtu wa kusikiliza mawazo ya watu ama hausikilizi kabisa, unaendana na akili yako ambavyo inakwambia?
Mawazo ya watu nasikiliza 20%, lakini 80% mimi nasikiliza Mungu anasema nini.
Eh?
Yaani mimi mawazo ya watu nasikiliza 80%, 20%.
20.
Kwa sababu mimi sijaitwa na watu.
Okay.
Mimi nimeitwa na Mungu ili
Sawa sawa.
Mm.
niwahudumie watu. Kwa hiyo natakiwa nimsikilize sana Mungu ili niwahudumie watu wa Mungu.
Okay. Sawa, tunafurahi kwanza kusikia hivyo kwa sababu ni ya kwako hayo.
Yes.
Mhm.
Ehe. Komando Music imehusika kwenye audio pia ya Amenisaidia.
Yes.
Tumeona hapo, safi kabisa. Sasa hivi nini kinaendelea kwa Komando baada ya kuachia hii video?
Kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi. Wow, safi sana.
Hakuna nyingine.
Na wapo wasanii wengine wanaendelea kurekodi pale Komando Music.
Wengi tu sana. Na hata hivi nimeacha wawili wako pale wanaendelea kurekodi.
Wow. Wow.
Yes.
Safi sana. Namna ambavyo unapatikana tumalizie na hapo ili watu waweze kuendelea kukufuatilia.
Napatikana kwa mitandao yote kwa jina la Komando wa Yesu.
Okay. Ndio.
Ya, nafikiri ni hilo. Ukiandika tu Komando wa Yesu utanipata kwenye mitandao yote.
Hilo tu. Safi kabisa.
Napatikana, lakini kwa wimbo huu mpya unaitwa Amenisaidia. Kwa hiyo ukienda kwenye mitandao ukiandika Komando wa Yesu Amenisaidia, Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Lakini pia ukienda pale TikTok, na washukuru wale wanaitwa wana TikTok, na washukuru.
Na TikToker.
Manake challenge pale ni nyingi sana. Ndani ya siku ngapi tayari kuna watu zaidi ya 10,000 wamefanya challenge.
Mm.
Wow, wow.
Hiyo huwa inaleta, inatia moyo. Unajua si mpaka mtu atembelee kwenye akaunti yako.
Safi kabisa.
Ile tayari nyimbo imeenda. Yaani ile inakuwa tayari imeashiria kwamba wamekupokea hicho kitu.
Yeah.
Watu 10,000 na kitu kufanya challenge.
Mm.
Wengine wanaangalia kwanza niko vizuri, lakini anaamua tu kama ngoja ni support hichi kitu kwa sababu si kitu kidogo.
Hivi ishe kutokea umeboost vitu vyako ama umelipa watu pesa kwa ajili ya kusaidia kupeleka kazi zako mbele, labda watu maarufu?
Haijawahi kutokea. Yaani haijawahi kutokea toka nianze huduma.
Clip yoyote ambayo inafanywa na msanii awe wa Bongo Movie, Bongo Flava, amependezwa na wimbo wa Komando, haujawahi kumpa chochote.
Yaani mimi sijawahi kumpa mtu yoyote, yani hata 5,000 hii, 5,000, 5,000, eti kwamba afanye challenge. Kwa sababu mimi huwa naamini kitu kimoja kwamba nikikupa 5,000 ili ufanye challenge, tafsiri yake ni kwamba ile nyimbo hujabarikiwa nayo.
Mm.
Ila unafanya kwa sababu 5,000 yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 5,000 itakapoisha utamu, utaiacha tu. Kwa hiyo mimi huwa nawaacha wale watu wabarikiwe tu, yani wabarikiwe kwamba ukibarikiwa support, usipobarikiwa acha kabisa.
Eh.